Mchezo ulikuwa mzuri aina yake, kwa sababu kwanza uwanjani tumetoka sote tukiwa wazima, timu zote mbili, ingawa kuna injury ndogo ndogo ambazo hazikuleta maafa. Pia mchezo haukuwa rahisi kama tulivyodhania na pia haukuwa mgumu tulivyofikiria. Wenzetu wamepata nafasi, wametumia, pia na sisi tulipata nafasi, lakini kidogo tu umaliziaji ulikuwa hatukuwa serious kidogo, lakini naamini mwalimu ameona makosa atarekebisha.
Baada ya hapo, katika chumba cha kubadilishia nguo, labda mwalimu amewaambia nini, lakini pia ninyi kama wachezaji mmeambizana kitu gani?
Kubwa mwalimu katuambia tusikatike tamaa kwa sababu ndo kwanza mechi ya kwanza. Kwa sasa hivi hawezi kukaa kaongelea makosa yaliyotokea kutokana na muda mchache hauruhusu. Kiwanjani inshallah kesho atafanya recover kwa matatizo aliyoyaona. Pia na sisi tumetoa motivation sisi kama sisi wachezaji tusikatike moyo, ndo kwanza mchezo wa kwanza, bado michezo miwili, tukifanya vizuri tunapata nafasi.
Lakini kwa upande wa wachezaji, mchezo wenu wa kwanza mnapoteza kwa 2-0. Hii inawapeni picha gani?
Mpira ndo ulivyo, kozi mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kudraw. Sisi leo tumepoteza, ingawa sio matokeo mazuri kwetu, lakini ndo hatuna budi kukubaliana nayo kwa sababu ndo mpira ulivyo.
Mchezo leo mlipoteza, ila mnahisi kosa liko wapi hasa na mtajipangaje na game inayokuja?
Kiukweli makosa ni madogo madogo tu, ingawa mimi sikuyaona yote, lakini nitazungumzia machache niliona.
Ndio.
Ushapu tu kidogo, tulidelay kidogo tu katika safu ya ulinzi, pia kiungo na ushambuliaji. Wenzetu wamepata nafasi, kwa sababu ukipata nafasi uwanjani ni dhahabu. Wenzetu wamepata, wametumia.
Kwa hiyo mnajipangaje na mchezo unaokuja ili kupata ushindi huo?
Siwezi kuongea yote kutokana na mchezo unaokuja, vipi tumejipanga, lakini tutarekebisha kwa makosa yaliyotokea leo na tunaahidi. Ingawa Yanga ni timu kubwa inajulikana Tanzania hii, ni mtetezi wa bingwa NBC Premier League, pia anashiriki ligi kubwa AFCON. Kwa hiyo kwanza tunamheshimu Yanga, timu kubwa, pia tunamheshimu viongozi wake, tunajipanga vizuri.
Labda kwa kuwatizama Yanga ambao mtakwenda kukutana nao, mchezaji gani pengine anakupa pressure na unaamini kwamba mkikutana pale uwanjani mtasumbuana na wewe pia ukizitaka alama kutoka kwake?
Wapo wingi tu, ila mimi nitaongea wachache. Wapo wingi, kuna ingawa wengine hawapo, wapo kwenye majukumu ya kimataifa, lakini wapo vijana wadogo kama Shehani kasajiliwa juzi, kijana mzuri anayependa mpira, pia atawasaidia. Ukiangalia safu ya ulinzi huku pia wapo vizuri.
Nani ambao unamtizama sana katika nafasi ambayo unacheza wewe?
Pacome, lakini ndo hayupo.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Unamkubali sana.
Sana, anajua mpira, anajua majukumu yake kama midfield. Timu muda wote anaipushi. Hauoni sana anashambuliwa naye hayupo. Anajua kukaa eneo lake in out the ball na out the ball. Kwa mchezaji mzuri.
Sawa, ni mara yako ngapi kupewa labda hii kutunukiwa labda tuzo ya kuwa mchezaji mwenye nidhamu?
Mara yangu ya kwanza, kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza kushiriki Kombe la Mapinduzi.
Unahisi nini ambacho kimechagiza?
Unasema sijakuelewa kidogo.
Unahisi labda ni kitu gani ambacho kimechangia mpaka wewe kuwa mchezaji mwenye nidhamu katika mchezo huu wa leo?
Jitihada, tuna nidhamu katika mazoezi, kumsikiliza mwalimu, pia kuheshimu wapinzani wako, kwa sababu bila kuwaheshimu wapinzani wako huwezi kufanya kitu. Lazima muheshimu mwenzako, pia wewe mwenyewe ujiheshimu, uheshimu timu yako, utafanikiwa. Juhudi tu.